Mungu na hivi sasa tuko moja kwa moja hapa Msia ambapo niko na mtendaji wa kata hii atazungumza kutokana na kitu ambacho kimetokea hapa. Mtendaji, kwanza heshima yako.
Nashukuru.
Kwanza anza kwanza kwa kujitambulisha, naitwa nani, alafu tuambie.
Kwa majina naitwa Yusta Moro, afisa mtendaji wa kijiji cha Msia.
Ndio.
Ndio.
Labda kitu ambacho kimetokea hapo kwa watu ambao hawakuwepo, labda ni kitu gani ambacho kimetokea?
Cha kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya.
Ndio.
Hapa kijijini kwetu kulikuwa kuna mgogoro wa pande mbili kwa kanisa lililokuwa linajulikana kwa jina la Redeemed. Kwa sasa linajulikana kwa huduma tano za kiroho. Mgogoro huu tunashukuru mkuu wa wilaya kwa kusimamia salama kwa kanisa lililofungwa. Mpaka sasa mkuu wa wilaya ameamuru kanisa lifunguliwe na huduma tano ziendelee kufanyiwa kazi na pande zote mbili ziweze kushirikiana katika kanisa hilo.
Tunashukuru sana kama huduma tano, bila shaka umehusika kwa mambo mengi, lakini sasa tuambie sasa, baada ya kitu hichi kutokea, unafikiri je, matatizo haya yapo kwenye kata yako, labda kwenye mtaa wako labda, na kama yapo, je, unayashughulikia vipi ukiwa kama mtendaji matatizo haya labda ya migogoro ya makanisa kama makanisa?
Matatizo gani? Migogoro ya makanisa ni kawaida, na hasa lililokuwa linatesa sana hapa katika kijiji changu ndio hilo kanisa ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Redeemed.
Ndio.
Lakini kwa sasa namshukuru mkuu wa wilaya, kalisovu limeisha na wote pande zote mbili wameshirikiana kwamba washasameana, kwa wataendelea kuendeleza huduma ya Mungu.
Ndio. Nafikiri na wewe utakuwa ni mmoja kati ya waumini ambao utashirikiana.
Nadhani ipo siku mtakuja kunipokea huko na mnaweza mkanipa mzee wa kanisa. Nashukuru.
Asante sana. Labda tuambie taarifa fupi kuhusiana labda na mtaa wako. Nafikiri Watanzania wanahitaji kujua nini labda kutoka kwa hapa mtaani kwako, labda kuhusiana na chochote, labda maendeleo ya kata.
Kuhusu kwa kweli sisi hapa kwetu tuna ujenzi wa shule.
Ndio.
Tuna miradi ya ujenzi wa shule ambao Mheshimiwa Rais, serikali hii imetupatia pesa karibu milioni 40.
Ndio.
Ninachoomba wadau mbalimbali kokote waliko watusaidie. Sisi tuna ujenzi wa shule ya msingi ambao ulikuwa ni umbali wa kilomita kadhaa ambao iko mpakani na Malawi, ambao kwa mazingira ya ile shule ni hatari kwa watoto wadogo na wananchi wameitelekeza kule.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wao kama wao waliamua kuihamisha shule. Kwa hiyo kwa sasa tuna ujenzi hapo, tushakamilisha ujenzi wa madarasa matatu na ofisi. Kwa hiyo tunachoomba wadau mbalimbali waendelee kujitokeza waweze kutusaidia, tuwatoe watoto katika lile eneo husika tuje katika eneo hili. Ndio tunachowaomba.
Naam, nikushukuru sana. Mimi ni Samson Mwenga. Bila shaka umepata update kutokana na hichi ambacho kimetokea, na nilikuwa na afisa mtendaji ambaye amezungumzia kutokana na hicho ambacho kimetokea. Bila shaka Mungu akubariki, na naamini kabisa yale ambayo umeyaomba basi Mungu atakutendea miujiza. Hii ni Holy Mountain Ministry, na moja kwa moja tu tulikuwa hapa Msia na mkuu wa wilaya pia alikuwepo. Karibu sana Huduma Tano.